Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, wengi wa Kenya wameendelea kuuliza maswali na wameendelea kutafuta majibu kwamba ni kwa nini na mbona Rigathi Gachagua alikosa kuhudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, kuna sababu chungu nzima ambazo zilimfanya Rigathi Gachagua kutohudhuria mazishi ya Raila Odinga wakati ambapo Raila aliweza kupumzishwa huko maeneo ya Bondo huko Siaya. Kwenye video hii nitakuwa na kufahamisha baadhi ya sababu ambazo zilimfanya Raila Amolo Odinga ama Mheshimiwa Rigathi Gachagua kukosa kuhudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga, mazishi ambayo yaliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na pia viongozi wa upinzani. Jambo la kwanza ni kwamba mtazamaji, ugomvi baina ya Raila Amolo Odinga na Rigathi Gachagua ulikuwa unaendelea, na taarifa zimekuwa zikienea kwamba wakati ambapo mwili wa Raila Amolo Odinga ulipowasili nchini Kenya kutokea huko India, inasemekana kwamba kuna baadhi ya vijana ambao walianza kuimba one term kwenye mazishi hayo, ama wakati ambapo Raila Amolo Odinga mwili wake ulikuwa umewasilishwa hapa nchini Kenya, na ambapo sasa taarifa zilikuwa zinaenea kwamba huenda vijana hao walikuwa wametumwa na Rigathi Gachagua kuweza kuharibu mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Gachagua alipiga hesabu akajua vizuri kwamba iwapo angeweza kuhudhuria hayo mazishi basi ingekuwa vibaya sana kwake, kwani tayari walikuwa wameanza kuonyesha dalili za kuweza kumharibia jina Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ndio maana Gachagua alikataa kuweza kuhudhuria mazishi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sababu nyingine ambayo ilimfanya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kukataa kuweza kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga ni kuhusiana na uhusiano baina ya Raila Odinga na Rigathi Gachagua, ambapo kama umefuatilia kwa miaka ya karibu sana, uhusiano baina ya Raila Odinga na Mheshimiwa Rigathi Gachagua umekuwa mbaya zaidi, ikizingatiwa kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa mstari wa mbele wa kuweza kupanga njama ya kuweza kumuondoa Gachagua kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, na ambapo Mheshimiwa Gachagua hangehudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga, ambapo yeye ni mtu wa kusema ukweli, na kwa hivyo kama amechukia mtu inamaanisha kwamba ameweza kumchukia, na kwa hivyo hakuna mambo ya kuweza kudanganyana kusema kwamba labda angehudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga, wakati ambapo Raila Odinga waliweza kushirikiana na Rais William Ruto kuweza kumuondoa yeye mamlakani. Sababu nyingine ambayo ilimfanya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutohudhuria mazishi ya Raila Odinga ni kwamba siku za hivi karibuni ama hata kabla ya Raila kuweza kuiaga dunia, Rigathi Gachagua aliweza kufichua ukweli wa mambo akisema kwamba hali ya afya ya Raila Amolo Odinga sio nzuri, na ambapo sasa Wakenya wanasema kwamba tayari Riggy G alikuwa ameweza kutabiri kwamba huenda Raila Amolo Odinga akaweza kufariki dunia, na ndio maana wengi wa Wakenya walikuwa wanashukushuku Rigathi Gachagua kuhusiana na matamshi ambayo aliweza kutoa, na kwa hivyo anajua vizuri kwamba iwapo angeweza kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga basi mambo yangeweza kuchemka, kwani wengi wangetaka kujua mbona alijua kwamba Raila Amolo Odinga huenda hali yake ya afya si nzuri. Na pia sababu nyingine ambayo ilimfanya Rigathi Gachagua ama ambayo ilifanya Gachagua kutohudhuria mazishi ya Raila Odinga ni kutokana na uhusiano wake ama pia na ripoti ambayo aliweza kufichua wakati ambapo aliweza kuondolewa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, ambapo anasema kwamba kulikuwa na njama ya kuweza kumwekea sumu kwenye chakula wakati ambapo alikuwa kule maeneo ya Kisumu, jambo ambalo liliweza kuibua maswali chungu nzima miongoni mwa Wakenya, wengi wa Kenya wakisema kwamba Rigathi Gachagua huenda angemalizwa akiwa hayo maeneo ya Kisumu. Na sababu nyingine pia ambayo inamfanya Riggy G kukataa ama aliweza kukataa kuhudhuria hafla ya mazishi ya Raila Odinga ni kutokana na siasa ambazo zimekuwa zikipigwa hapa nchini Kenya, na inadaiwa kwamba iwapo Rigathi Gachagua angeweza kuhudhuria mazishi ya Mr. Odinga, basi wale wanasiasa wote ambao waliweza kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye mazishi hayo, basi wangeweza kufanya Gachagua awe topic na wangeweza kumzungumzia Rigathi Gachagua wakati ambapo ameweza kuhudhuria mazishi hayo, ambapo wangeendelea kumlaumu Rigathi Gachagua kuhusiana na kuendelea kupinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi mbalimbali wamejitokeza na kuweza kumkashifu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Ayubu Savula akisema kwamba Gachagua hana utu, kwani Raila Amolo Odinga aliweza kuhudhuria mazishi ya ndugu yake, na mzungumzia Nderitu Gachagua wakati wa mwaka 2017, na ambapo Raila Amolo Odinga amekuwa akishiriki mazishi mbalimbali na viongozi mbalimbali kutoka sehemu zote hapa nchini Kenya, lakini mbona Gachagua akaweza kukataa kuweza kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga? Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, ni sababu ipi nyingine ambayo ilimfanya Mheshimiwa Gachagua kukataa kuweza kuhudhuria mazishi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Lakini kwa sasa ningependa tuweze kutazama video hii ambapo Raila Amolo Odinga mwaka wa 2017 aliweza kuhudhuria mazishi ya nduguye Mheshimiwa
Family ya ndugu yetu marehemu mwenda zake Nderitu Gachagua, Your Excellency the President, Your Excellency Margaret Kenyatta, Your Excellency Deputy President William Ruto, Your Excellency.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee!
Na mimi naomba, mimi kama mtoto wa pasta, kwa heshima, usiwe na chuki mpaka kwa kifo. Aliyekuwa Mheshimiwa Baraza, na mimi naongea na uchungu sana, aliyekuwa Deputy President wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na jirani, jirani akiaga, the most important thing you are supposed to do is to pay the last respect, heshima ya mwisho. Hata hukutuma huyo mkora wako Malala alikuwa anazunguka zunguka hapa Matungu, hata sign two visitors book. Shame on you, Gachagua. Shame on you. And we are watching.